KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Msanii maarufu wa Nigeria hapa namzungumzia Davido, of course amewahi kufunguka kuhusu maisha yake ya utotoni na jinsi ambavyo kujua utajiri wa familia yao hadi alipofikisha umri wa miaka 13. Davido alisema kuwa baba yake ambaye ni bilionea alikuwa akiishi maisha ya kawaida sana na hata aliendesha gari aina ya Honda Accord yenye thamani ya takriban milioni 2.5, jambo lililomfanya isiwe rahisi kwake kugundua hali halisi ya kifedha ya familia yao mapema. Sijui umeelewa vizuri, lakini pia hata hivyo alieleza kuwa tukio hilo la mlipuko wa bomu karibu na nyumbani kwao lilibadilisha kila kitu, ambapo siku iliyofuata familia yao ilihama katika jumba la kifahari. Umeelewa vizuri, hatua iliyomfanya aanze kutambua ukubwa wa utajiri waliokuwa nao. Kauli hiyo imezua mjadala mkubwa sana mitandaoni, huku mashabiki wengi wakivutiwa na nidhamu na unyenyekevu aliokuwa nao baba yake, licha ya kuwa ni tajiri mkubwa duniani na Afrika kiujumla. Sijui umeelewa vizuri. So hapa ni Davido alikuwa anajaribu kuelezea namna gani ambavyo ameweza kugundua utajiri wa familia yake akiwa na umri wa miaka 13. Means kwamba kuanzia miaka 13 kurudi nyuma, yeye alikuwa anaona kawaida sana, anaona maisha ya kawaida, lakini amekuja kurealize kwamba familia yake na uwezo ni mara baada ya kufikisha umri wa miaka 13. Lakini pia kuna kipindi fulani amesema kwamba kulitokea bomu, mlipuko wa bomu karibia na eneo ambalo alikuwa anakaa, means kwamba familia yao ikaweza kuhama kutoka kwenye hiyo sehemu na kwenda kwenye sehemu nyingine, wakahamia kwenye jumba la kifahari. Ndio hapo Davido akaanza kubelieve kwamba kumbe mshua dosko liko bana, kumbe mshua pesa ipo. Umeelewa vizuri? Hebu niambie hapo chini kwenye comment, wewe umeanza kugundua kwamba familia yako ina fedha ukiwa na umri gani?
My dad is very disciplined.
Wow.
He's a very, very You can tell.
Makes a difference for you guys.
Right.
He's a very, very disciplined man. I said, I didn't know we had money till I was 13.
That means a lot. That's a lot.
Word?
My dad was a billionaire driving a Honda Accord. I'm telling you.
He's a much better nigga than me.
I'm telling you.
That's
I would
I'm telling you.
how people stay rich.
have been out there. He's a much better nigga than me.
I'm telling you. Let me tell you how I knew he was lit.
Uh-huh.
So,
I love this shit, right? All right. I love this shit.
So something happened in Nigeria where the area that we were living in, there was a mistake, a bomb blast happened, and then a lot of houses got destroyed.
Props to your dad.
You say a bomb blast?
Yeah, like a,
Shit like that just happens sometimes?
I mean, just, you know, it happens in America. You see?
Damn, you right.
You see?
You right. You right. I'm judging.
You see?
I'm judging.
Uh-huh. You see?
But I don't think you got white people out there because of like, you know what I'm saying?
No white people.
Like, I'm just saying when I think about bomb blast, I'm sorry.
You saying the bombs?
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.